Refa sikaita kati. Tuheshimu maamuzi ya refa, kwani kuna tatizo? Hamna mbaya, refa penati dakika ijayo kukatia goli. Tatizo Simba kushikilia bomba sasa. Ndo mtihani.
Watu wanalalamika performance ya wachezaji bado ni changamoto.
Mbovu, performance ya wachezaji ni mbovu kwa sababu unawatoa mchezaji, yani msemaji anawatoa mchezoni, mashabiki tunawatoa mchezoni, hata hivyo wana moyo sana.
Pambana.
Wanapambana. Msemaji
Na nani pale unafikiri msimu ujao Simba wafagie?
yani iko hivi, senior player ndo wanaondoka wanabaki wabovu.
Senior player.
Wanaondoka wanabaki wabovu. Kwa hiyo ina maana maumivu, mateso bado tunayo.
Bwana, kwa nani akiwa pale unafikiri akifyekwa wanaobakia ambaye kidogo unafikiri aendelee kubaki Simba Sports?
Yaani cha kwanza mi pale naona ambaye Kibu Denis abaki, Ngoma unamwona Wesu Wesu alichomfanya jana.
Kibu Denis.
Kama mtoto mdogo. Ngoma jana akapoteana kwa Wesu Wesu. Ina maana ni kiungo wa kawaida. Aendelee tu kubaki atatusaidia. Haya tunakuja Chemaloni, Inonga, Kennedy, Ayubu Rakledi, wale ni watu kidogo.
Ayubu namkubali Ayubu.
Ayubu mimi namkubali.
Ana baya.
Ana baya. Hata kama msemaji atuombesha samani, ile ni mistake tu ya kawaida ambayo inamkuta mtu yoyote kwenye mpira. Sio kwamba ni golikipa mbaya. Ana uwezo mkubwa, ni mabeki tu hawajui kukaa nafasi zao.
Kwa pale wewe MCHOME hapo unabakisha Kibu Denis, Fabrice Ngoma, Inonga, Chemaloni pamoja na Kennedy Juma.
Na Chemaloni. Wengine wote thank you, waondoke. Chama washamkasirisha.
Timu nzima.
Sikiliza, Chama wamemkasirisha. Ina maana hata akibaki hawezi kucheza kwenye kiwango. Moses PHIRI wamemkasirisha. Maana kitendo cha kumuinua John Raphael Bocco. Wanamuita nani si yes baba.
Yes papa.
Yes papa.
Joni Joni.
Yes papa. Kumuinua John Bocco, benchi unamwacha PHIRI, benchi unamwacha nani huyu Baleke, ni kuwakosea heshima hao wachezaji. Kwa hiyo hata wenyewe mood iko down. Kwa hiyo ili Simba irudi katika fomu, wale wote waliokuwa na mudi mbaya au akina Chama wawaache tu waende zao. Wasiwachafue wala wasitafutie sababu. Waache tu waende, tujipange. Msimu huu tushakosa. Msimu huu unajua Yanga ashatuacha pointi 4. Na Yanga akishakuacha pointi 4 kumkamata, kazi unayo. Na kama hivi ndio mnazingua wachezaji wana hatihati ya kwenda tena kule kuwasaidia. Shughuli Simba imeisha. Kwa mimi ninachowahusia viongozi waache tu wachezaji kwa ustaarabu, na ili watakaokuja wawe na hamu ya kuichezea pale, kwa sababu ikionekana kwamba kila mchezaji mnamwacha vibaya, hamtopata wachezaji wazuri wa kuja kucheza hapo.
Bwana Chama ukisikia ameenda upande wa pili Young Africans itakuwaje ndugu yangu?
Fresh sio mbaya.
Kwa yake ndio upande wa pili sio mbovu.
Nisikize nikwambie, Chama sio mchezaji mbaya. Chama ni venye wanamdisvalue. Kitendo cha kumdisvalue Chama kinawapa wakati mgumu sana. Ushanielewa? Simba bila Chama hainogi. Simba bila Chama haiwezekani. Wakimwacha Chama bwana we, tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Maisha yatakuwa magumu.
Mimi nachokwambia, ifikie moment tujitathmini. Kama tuna senior player, tuwape nafasi, tuwape thamani na heshima. Matatizo madogo madogo, club wenyewe msovu, swaji mtoke Instagram mkaposti.
Sofu kwenye klabu.
Yaani kama viongozi wa mitandaoni bwana, anayepitisha kuposti lile sio mtu wa mpira.
Kumvunjia heshima mchezaji.
Haya, mchezaji ana mkataba. Unamposti vile, unategemea kwenye mechi afanyeje?
Kesho akupambanie tena jibeje.
Akakupambania logo ya klabu.
Pambanie logo ya klabu.
Yale ni mambo ya kumaliza ndani, tena mjemuita ndani. Bana, unajua kwa wale watu waliotokea Tanga nakwambia mke anapigwa na kanga. Yaani mke anapigwa na kanga.
Kwa kama ingesema kama issue ya Mkude, kama Mkude vile.
Kimya kimya tu bana, sikiliza. MCHO kwanza milioni 5. Ulichokifanya usikirudie. Unaona hapo? Unaona inavyoingia akilini. Yaani Chama sarukana na nidhamu. Anaitwa njoo. Chama sikia. Ulichokifanya tujakipenda, sema chukua milioni 10 hapa, nenda ka enjoy. Nenda Zanzibar kidogo kale bata. Mchezaji mwenye akili ile ile inaenda kumwadhibu. Unaona idea zangu hizo? Sio, unanielewa? Yaani Chama sikakosea. Usitoke kwenye media, mwite. Try again, sikia bwana. Hatujapenda ulichokifanya, sema tunakupa mapumziko, ila hapa nenda Zanzibar kale bata. Nenda sehemu fulani Malaysia ka enjoy. Nenda South ukapumzike. Yaani ile hela ukimpa akienda kule inakuwa inamtesa, inamuumiza. Lakini ukimtoa Instagram ndo unamtoa mchezoni. Mimi nakuapia Simba kwa tabia wanazoziendeleza hakuna mchezaji mzuri atakayekubali kwenda kucheza pale.
Hakuna?
Mchezaji bora atakayekubali kwenda kuchezea ile timu.
Akienda Young Africans Clatous Chota Chama unafikiri itakuwaje pale Young Africans?
Oya, oya, Pacome, Chama, Aziz Ki, Max Nzengeli. Haya, Alaba na Ufili wanamsema anaenda Fili. Hata Manchester City aje, Barcelona aje.
Aje.
Tena sio Barcelona hii, Xavi, Iniesta, Neymar, sijui nani ile. Waje, hawatoki.
Ah, Mchome.
Nisikilize nikwambie mwanangu, mpaka sasa hivi Yanga ana quality ya kucheza final klabu bingwa. Muongezee nao watu inakuwaje?
Muongezee na Clatous Chota Chama. Triple C.
Mwamba wa Lusaka aitwe pale. Oya, hiyo Yanga hiyo haifai. Mimi nachowaambia, no, wanaweza kacheza double pivot namba 10 wawili.
Sasa Aziz Ki atakula wapi kama Chama kitu hapa?
Afu Pacome akasimama. Yaani kocha mwenyewe atajua jinsi ya kuwapanga. Michael, kwanza makocha wenye akili wana vipara.
Sasa Pacome atakula wapi Pacome? Hiyo ukiwa Chama hapa na Pacome unaenda na nani?
Kwa mechi moja naenda nao wote.
Yaani ukipewa Chama na Pacome nani aanze?
Nani aanze? Aanze Pacome.
Ukipewa Aziz Ki na Chama.
Aanze Aziz Ki.
Ah, unamvunjia heshima mtu mzima ule.
So kumvunja. Football is the numbers, na numbers not lying. Numbers ya Chama Simba sio nzuri. Na ni kwa sababu tu wamemtoa mchezoni, kwa sababu hawampi heshima, kwa sababu hawampi nafasi, na ndio maana naondoka nao wachezaji. Lakini Chama akiwa kwenye form, TZ hii hamna mchezaji wa kumweka benchi.
Ah, mweke mjumlishe Pacome ujumlishe Aziz Ki.
Chama yule ambaye anatokoa AS Vita, Chama wa moto vile hamna. Ashasajiliwa sana Yanga Chama.
Chama na FC Platinum. Platinum anakufa goli 4 hapa.
Chama yule. Chama yule, ile timu ya South Africa ilitupiga kwao 4, ikaja hapo tukawa 3.
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs Chama yule. Weka mbali na watu. Yule jamaa umemtoa tu mchezoni. Yule jamaa ni yani ni genius, ni mtu mwenye kiwango na mchezaji anayejua mpira waga habembelezi, anabembelezwa. Na usiamini kwamba hizi timu zingine zina senior player kwamba hawana matatizo. Wanayo, sema uongozi unajua jinsi ya kuhandle matatizo.
We are fixing.
Unapokuwa kiongozi kwanza lazima uwe na busara na ujue jinsi ya kuishi na watu. Ushanielewa? Management inabidi jifunze jinsi ya kuhandle na kuwalinda wachezaji wao muhimu.
Wewe ni best players.
Best players, lazima uwalinde. Kumundia tume, kamati, sijui nini. Waache haya mambo. Chama ametutoa mbali. Oya, mimi ile mechi ya Ndola ile. Achana na huko kote, ile mechi ya Ndola tulikuwa tushakufa goli 2. Chama mguu wake wa kulia na kushoto watuzidisha mchezoni. Afu naambia mchezaji huyu ana nidhamu, mimi nitakuelewa. Eti watu wanatoka jana Chawazi. Oh, no Chama no problem. Mambo mengine tumwachie Benchika. Umwachie Benchika, timu ina suluhu na KMC. Benchika anayemwona bora Boko kuliko Phiri. Anamuona bora Boko kuliko Baleke. Siwezi kukuachia timu mzee. We kazi unayo.
Bwana tumalize Mchome. Tumalizie na jambo lako lolote ambalo unataka kuzungumza ndugu yangu.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja jamani. Mimi bado nipo kwenye game na bado naendelea kuwepo, na wale ambao mjanifollow kwenye mitandao yangu njoeni. Mimi nipo Instagram na TikTok tu. Mchome Mapovu ni follow pale upate update za maana. Sina mbambamba, sina kupindisha pindisha. Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba mimi bado nipo na hii kampeni anaendelea nayo msemaji na kina Kisugu wale na wataja live. Sio akina wale madada wenye marasta rasta wale. Ndugu zangu, hamwezi kunizima. Mniache.